Kuna kipindi ulikuwa kimya kweli.
Nilikuwa nafanya mziki, tulivyohiti sana tukaacha ile shughuli. Nilikupenda sana kisa sosta ukanitosa bwana. Enzi wa misi bwana, mtaani uliniona kashabiki sana.
Una pabu ndio tena, we ni star bongo movie sio, umesahau.
Star Bongo Movies.
Likutaka ndio kanitosa kisa uko kwenye cover sio, kwa dharau. We ni modo pia paka Hasanari anakujua. Likutaka pia hizi.
Viashiria vipi vimekuonyesha kwamba wewe umefanikiwa?
Wakati nimepumzika kule najaribu kutuliza kichwa nione kama nitakaa sawa, niwe na mudi ile ile ya kuendelea kufanya kazi. Ukapatikana msiba wa Bibi Suma nyumbani pale Mabibo. Kwa hiyo na kwa sababu mimi kanilea, unajua sisi tumekuwa kama mayatima, wazazi walikufa miaka 90 huko. Zile changamoto za kifamilia zikaibuka tena. Kwa hiyo nikawa natoka sana kwenye mifumo, akili yangu tena ikawa haifocus na mziki tena. Nikapata tena stroke, nikaparalyze mkono wa kulia huu. Na ukiangalia hata huu mkono na huu hata nikinyosha hivi kuna tofauti. Ulikufa kabisa. Siku moja nimelala tu nimeamka nikakuta na stroke. Nilienda hospitali, kuna dokta mmoja nikamuelezea bana nimekuja na tatizo hili na hili. Akanipima, akanichunguza, akanisikiliza, baadaye akaniambia bwana utatumia dawa hizi lakini ukiona hazikusaidii kajaribu njia nyingine ya kienyeji. Stroke yako kama viashiria vinavyotakiwa kukupa we hauna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hilo jambo. Nikamzingatia yule mzee, yule bwana, nikaenda kwa njia zingine za kienyeji, namshukuru Mungu nikapata mganga mzuri akanitibu. Baada ya miezi kadhaa nikapona.
Mganga alikuambia aliona nini na ulikuwa umepata tatizo gani kwake, iko taaluma yake na matibabu yake yalikuwa ni nini?
Waganga nadhani ni watu ambao wanaona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mpaka yeye aliona wepesi wa kujua tatizo ni hili na akasema tunaweza kulitatua, lilikuwa limetoka kwenye upande wa binadamu.
Kwenye tiba zao mara nyingi kuna zile tiba za kikawaida za kiasili na kuna zile tiba wanaita ramli kama sikosei. Inabidi uende kwenye kaburi fulani ufanye hivi, inabidi usiku wa manane utoke upige nazi sehemu fulani.
Hiyo ni kweli kabisa, yoyote yule. Lakini nilikuwa najificha mzee wangu, nilikuwa navaa mashati marefu. Hata ukiniona hivi huwezi jua kwa haraka.
Kwenye swala la hiyo migogoro kwanza ya kifamilia, ilikuwa ni familia ipi? Yani ni ndugu, sababu hapo tunajua baba mama hayupo, ndugu ambao ni aidha upande wa baba upande wa mama, ama mke ama nani, yani familia ilikuwa ni migogoro ya namna gani?
So kila anayekosewa ana taratibu za kusamehe. Kuna wengine hawasamehe.
Lazima walipe kisasi.
Kuna wengine wako hivyo, unaweza ukakuta ulimkosea mtu au hata hujamkosea tu, husda za kawaida za kibinadamu tu, chuki labda kwa sababu ya jambo fulani, ni hivyo. Yeah.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidoxi. Waliulizaga tutaenda wapi, basi na sisi tuulize hapa ni wapi. Bana, zaidi ya miaka 10 kwenye industry ya muziki, na niko naye leo anaitwa Suma MNAZALETI, mmoja wa watu ambao walifanya vizuri sana miaka ile, nakumbuka 2013 kama sikosei, na walitikisa sana, walikuwa kwenye trending, walikuwa wanaamsha sana kutokana na ngoma ambazo walikuwa wakifanya kipindi kile, na hasa ngoma ya Chukua Time ambayo ilifanya vizuri mpaka leo hii. Hata hichi kizazi cha 2000 hivyo kikiuliza basi lazima atakuwa anaijua. Tuko naye leo, kuna machache ya kufahamu kuhusu yeye, muziki wake umebadilika, ameshifti sasa hivi, unamwona anaanza kwenda na vijana wa kisasa hivi. Hiyo yote movement zote, ukimya wa pale kati na mambo mengine utafahamu kupitia mic hii hapa. Mzee wangu ni aje?
Amani ya Bwana iko na mimi. Yeah, I'm good kabisa.
Nimefurahi, nimesikia hilo neno umetangulizwa, nini na umefunga hii Kwaresma ama
Mimi ni Muislam lakini leo sijafunga kwa sababu niko kwenye dozi, naumwa kidogo, na siku mbili siko sawa. Kwa hiyo leo sijafunga, nilistop hizi siku mbili kwa ajili ya kumaliza dozi. Yeah.
sawa, lakini kila kitu kiko sawa.
Kila kitu Mungu anasimamia mzee wangu. Yeah.
Nimependa hapa ni wapi ambao umefanya na Chino kama sikosei. Umeshift umerudi, ilikuwaje? Uliona nini kwenye game ukasema hapa na style Chino, hapa na si mwingine ambaye mtu labda aliweza kumfikiria?
Nilimuona Chino kama ambavyo nilimuona Young Lunya wakati ambao niko South Africa, nafikiria nikirudi Bongo nianze na nani? Nilimuona Young Lunya, nikamtafuta pia, nikamwambia Lunya kuna hili na hili nataka tufanye. Nashukuru Mungu akupinga, akanikubalia, lakini alimshirikisha Country Boy kumbe nyuma yake. Baadaye Country alikuja kuniambia kwamba bana Suma kanicheki, kuna project anataka tufanye na nini. Country akamwambia huyo kazi ni familia kaka yako na nini, malizeni. So ikaisha, lakini mpango mkakati ukaferi. Baada ya kurudi nikasema nianze na ile project, zikatokea sintofahamu kati yangu mimi na ndugu yangu wa Lunya na management na nini, vitu vikawa vingi. Turudie kufanya wimbo mwingine, vitu vikawa vingi, ikashindikana kufanyika huo mwingine. Matokeo yake ukatoka ule ambao nimefanya naye, ule ule wa kawaida.
Lakini wenzangu hawakusapoti kutokana na hizo sintofahamu na nini, maisha yakaendelea. So nilimuona Chino pia kama nilivyomuona Lunya kwa sababu ya ubora wao, ubora, lakini pia wanafanya vizuri. Unajua wana fan base mpya, ni vijana ambao walikuja miaka ambayo sisi tushatangulia. So niliangalia nikaona nguvu yangu mimi nimepumzika muda mrefu, kuna watu wameibuka hapa katikati hawako na mimi, kuna kizazi kilikuwepo na mimi, lakini kuna hichi kipya. So nahitaji pia na kizazi kipya kipate nafasi ya kufocus na mimi. Wanaweza vipi kufocus na mimi? Nahitaji mtu mpya akae hapa ili tuweze kusogeza. Nadhani ilikuwa hivyo ya.
Nice. Kwa Lunya hakuna hard feelings kwa sababu tu ni management, ama unaiona kabisa kuna namna fulani kwa sababu ulitia fedha labda muda wako na vitu vingine ulitegemea ingekuwa ya support ili ngoma iende?
Mziki una mambo mengi, nadhani watu ambao wako kwenye industry wanaelewa, hasa mambo ya collab haya na vitu vingine vingi. Hakuna chochote kwa sasa. Kwa sasa hakuna chochote, mimi sina shida na Lunya, nadhani hata management yake pia nishatamka mara kadhaa kwamba sina shida nao. So ni hivyo tu, nadhani sintofahamu zilikuwa nyingi, nishazielezea huko nyuma. Kuna moja kubwa nadhani wimbo ulionekana ushafanyika tena na Country Boy. Ya wakati ambao mimi narudi Tanzania nishakaa na wimbo muda mrefu ndani. Wakati natoa taarifa bana, mimi nataka sasa turelease huu wimbo ambao tulishafanya muda mrefu, ikaonekana kuna sintofahamu za kutojibiwa na nini na nini, lakini baadaye baada ya mavutano ya hapa na hapa, mivutano, nikaja kugundua kwamba kuna wimbo ule ule, verse vile zile, chorus ile ile amefanya na Country Boy Young Lunya. So kukawa na hizo, ikatakiwa turudie, ikashindikana, basi akaisha hivyo ya.
Okay, kwa maana hiyo mlirekodi muda gani? Yaani imekaa muda gani bila kuuachia wimbo mpaka yeye akawa na mamlaka nao kwenda kufanya na mtu mwingine?
Mimi nilikuwa niko South, tulirekodi 2020 wakati wa lockdown corona. Tulikuwa tuko lockdown si South Africa. So pale ndo tuliporekodi na ndo muda ambao nilikuwa napata muda wa kufuatilia muziki kwa sababu sina jambo lingine, ilikuwa ni kukaa ndani kuangalia news, kufuatilia nini kinaendelea nyumbani na nini. Nikamuona Lunya kama anaenda, baada ya muda anaenda kuwa mkubwa. Kwa nikamtafuta kwa ajili hiyo, lakini nilikaa kama mwaka hivi nadhani miezi kama 9 10, nikarudi. Nilivyorudi ndo nikakutana na hizo, naye alikuwa ameenda South Africa, mara anaandaa album, mara nadhani ndo alikuwa anapata rebo mpya hii ambayo yuko nayo, nadhani sijui Rockstar na vitu vingine. So vitu vilikuwa hivyo, lakini tuachane navyo.
Kwa kirahisi labda kwa kuiweka tu sawa ili mwingine aelewe. Baada ya pale wimbo ulikuwa ni wako ama ni wa kwenu wote?
Ulikuwa ni wangu, nimemshirikisha.
Ila yeye baadaye akaja ndo akampa Country wakafanya kama wa kwao.
Sijui kama wakati ananitumia ile verse na chorus labda walikuwa washafanya, zilikuwa mbili, au alifanya baada ya kuwa kashanitumia mimi, kashafanya kanitumia mimi. Kwa hiyo siwezi kujua kwa sababu sikuwepo. Sikuwepo na wakati anarekodi sikuwepo, mimi nilikuwa niko South Africa, yeye alikuwa yuko huku. Kwa hiyo sikujua kama ilikuwa amenitumia project ambayo kashaifanya au alifanya baada. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hapo zaidi.
Na ule wa Country ulitoka ama ulitoka wa kwenu tu?
Ulivotoka wangu nadhani uliwazuia wao kutoa kwa sababu haukutoka pia na maelewano mazuri. Ilibidi tu mimi niutoe, sasa nafanyeje? Tulipanga kurudia project nyingine, tukakubaliana, nikakubali mimi. Kimya kimya nikamwambia Country, kwa sababu Country ilibidi aingilie ule ugomvi. Nikamwambia Country sawa, anifanyie verse nyingine, anipe hiyo ibaki kama ambavyo nyinyi mmesema mna amesha submit album sijui kuna nini na nini. So tukakubaliana hivyo. Nikasubiri wiki ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwezi wa tano, wa sita, simu hazipokelewi, message hazijibiwi. Nikapandisha project na watu wangu.
Sawa, unasema ulikuwa South Africa. Ilikuwaje? Ulikuwa kuna michongo mingine na umekaa kwa muda gani?
South mimi ni kama nyumbani. Ni kama nyumbani kwa maana nimekuwa naenda kule mara nyingi. Nadhani hata kabla ya kutoka kimziki kuanza kuufanya rasmi kuonekana, pia niliwahi kuwepo kule miaka 2009. Ndio maana ukiangalia hata hisia za mtaa zile utagundua mi nilishuti shoti zangu South, Steve R&B akashuti Bongo. Kwa hiyo ni kama second home. Yani kama second home, na mabrother wana mitikasi yao na mimi huwa nakuwepo pia, nashiriki kwa namna moja au nyingine kwenye hizo harakati.
Au mabrother ni wale damu damu ama ni majamaa tumekutana duniani ila wana support, mnaishi nao vizuri?
Makaka ambao tumekutana nao kwenye ulimwengu baada ya kuwa watu wazima kwenye harakati za kutafuta na vitu vingine kama hivyo ya.
Okay, nice. Kuna kipindi ulikuwa kimya kweli, hapo kuanzia 2016, 7, 17 kuja mpaka 20 na ngapi hizi. Ni kwa sababu ulikuwa na hizo harakati South Africa ama kuna kitu kingine ambacho kilikataa kwenye mziki ukaona isiwe issue?
Nadhani mwaka ambao umeutaja ni kweli, harakati zilianza kubadilika na kufanya mziki ilikuwa 2017. 2017 nilisafiri tu kawaida. Nilikuwa na matatizo ya kifamilia. Nilivyoyaona kama yamekuwa yametawala sana kichwa changu, nikaona nisafiri. Nikasafiri nikaenda South Africa 2017. Wakati nimepumzika kule najaribu kutuliza kichwa nione kama nitakaa sawa, niwe na mudi ile ile ya kuendelea kufanya kazi. Ukapatikana msiba wa Bibi Suma nyumbani pale Mabibo. Kwa hiyo na kwa sababu mimi kanilea, unajua sisi tumekuwa kama mayatima, wazazi walikufa miaka ya 90 huko. Kwa hiyo nikarudi kwa ajili ya msiba na nini. Zile changamoto za kifamilia zikaibuka tena. Umeona bwana, zikaibuka tena. Kwa hiyo nikawa natoka sana kwenye mifumo, akili yangu tena ikawa haifocus na mziki tena. Najaribu kujiweka sawa ili nione nitakuwaje, niweze kurudi sawa kufanya project. Lakini wakati huo siwaambii watu kwamba siko sawa. Subiria 2018 inapinduka tena, kabla hayajakaa sawa yale, nikapata tena stroke, nikaparalyze mkono wa kulia huu. Na ukiangalia hata huu mkono na huu hata nikinyosha hivi kuna tofauti. Ulikufa kabisa. Siku moja nimelala tu nimeamka nikakuta na stroke. Yaani nimelala usiku vizuri tu, nimeachana na watu, nimeingia kitandani. Asubuhi nafumbua macho naona kama naota hivi. Mbona kama sielewi, yani imekujaje kujaje kwenye usingizi. So ilikuwa hivyo, ikaniletea tena kichwa kikazidi tena kubadilika, nini tena hichi na vitu kama hivyo. Nadhani unaelewa, bado una changamoto zingine zinakuchanganya, linaibuka jingine kubwa ambalo sasa linakutia uoga zaidi. Kwa hiyo ile hali ikanichanganya, lakini namshukuru Mungu nilipata tiba, nilipata watu ambao wana upendo. Nilienda hospitali, kuna dokta mmoja nikamuelezea, bana nimekuja na tatizo hili na hili. Akanipima, akanichunguza, akanisikiliza, baadaye akaniambia bwana utatumia dawa hizi, lakini ukiona hazikusaidii kajaribu njia nyingine ya kienyeji, kwa sababu taaluma yangu hairuhusu, lakini inabidi nikwambie kutokana na stroke yako kama viashiria vinavyotakiwa kukupa we hauna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hilo jambo. Sasa sijajua ni nini kimekukuta, kwa jaribu kupita njia nyingi. Nikamzingatia yule mzee, yule bwana, nikaenda kwa njia zingine za kienyeji, namshukuru Mungu nikapata mganga mzuri akanitibu. Baada ya miezi kadhaa nikapona.
Kwenye swala la hiyo migogoro kwanza ya kifamilia, ilikuwa ni familia ipi? Yani ni ndugu, sababu hapo tunajua baba mama hayupo, ndugu ambao ni aidha upande wa baba, upande wa mama, ama mke ama nani, yani familia ilikuwa ni migogoro ya namna gani?
Vilikuwa vingi. Unajua wakati mimi hata nafanya Chukua Time, kuna mwanamke ambaye nilikuwa nakaa naye hata wakati naandika Chukua Time 2012. So nilikuwa simweki public, yani kwa sababu sio mambo yangu, mimi sio maisha yangu hayo kuweka watu mbele ya kamera. So wakati naishi naye tukasogea, tukapata mtoto 2014 Najati. Baada ya pale 2017 kukatokea migogoro, kutokuelewana. Siwezi kusema mwenye makosa alikuwa nani kwa sababu haina umuhimu. Kukatokea kutokuelewana, so ile ndio ikanitoa kwenye mifumo kabisa mwanzoni mwa mwaka 2017. Tulikuwa tunaishi wote. Ikaenda ile ikafika muda tukawa tume separate tena, tumeachana tena, wakati tushakaa miaka kama 6 yote ambayo nilikuwa nafanya muziki vizuri tu nilikuwa niko naye. So tulivyo separate, mimi kichwa kikawa kidogo hakiko sawa, mazoea na nini na nini. Nikaamua kwanza nikimbie South, nikajaribu kurelax kidogo, kuweka akili sawa ili nikirudi mambo yaendelee. Kwa hiyo changamoto zilianzia hapo. Nilivyorudi tena kwenye msiba zikaja zingine za kifamilia tena zingine. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi. Baada ya hapo muda mfupi na chatua hizi na kuja naumwa tena miezi 6 mingine kuitafuta 219. Wao ilikuwa ni hatari.
Pole sana. Na hiyo
Kigumu sana. Kilikuwa kipindi kigumu, kipindi kigumu. Nadhani sema mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu public. Sikuweza hata kusema wala kuonekana kokote kwamba naumwa au na tatizo gani au na jambo gani. Nilikuwa najificha kabisa, kamera zisinione, media zisinipate, ili wasipate habari yoyote, kwa sababu naamini kutangaza matatizo ni udhaifu. Ni udhaifu, yani mimi naaminigi hivyo. Kutangaza matatizo yako mtu ni udhaifu. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia hilo, udhaifu wangu usionekane, nina madhaifu gani kwa wakati gani.
na swala la kuparalyze mkono, ukasema ulienda hospitali au ukaambiwa na daktari hauna dalili ambazo za kitaalamu zinamuonyesha kwamba ulitakiwa upate hiyo stroke. Ukaenda kwa mganga. Mganga alikuambia aliona nini na ulikuwa umepata tatizo gani kwake, kwa taaluma yake na matibabu yake yalikuwa ni nini?
Waganga nadhani ni watu ambao wanaona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Nadhani ndio maana wapo wale watu. Aliona ambacho alikiona, Alinielezea ameona nini, lakini kikubwa mimi nilichokuwa nahitaji kwa muda ule, sikutaka kushughulika sana na chanzo cha matatizo. Akili yangu ilikuwa ni kumuuliza tunaweza kutatua tatizo? Yani tusianze tena kupoteza muda. Mimi nina tatizo ambalo halikuwepo. Sikutaka tena kudili na chanzo cha tatizo. Sijui kuna hili, kuna hili, kuna huyu, kuna Nikamwambia tunaweza kulitatua tatizo? Akaniambia tunaweza. Nikamwambia tutatue tatizo. Hayo mengine yaache, Mungu atahukumu kwa namna ambavyo yeye anahukumu mambo yake.
Kwenye wewe ulitaka tiba, yeye akati anakueleza tatizo limetokana na nini, alihusisha mtu yoyote, labda ni mtu kakuangalia vibaya, mtu kakusemea vibaya, mtu kakufanyizia,
Nadhani lilihusika na binadamu, lilikuwa ni jambo ambalo linahusisha binadamu, na ndio maana inawezekana yeye alilitatua, na ndio maana hata labda huku nyuma yule dokta ambaye ni mtu wa karibu pia kwangu aliona kabisa kwamba hizi dawa tunazompa zinaweza zisimsaidie huyu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mpaka yeye aliona wepesi wa kujua tatizo ni hili na akasema tunaweza kulitatua. Lilikuwa limetoka kwenye upande wa binadamu. Unajua dunia hii tunaishi na watu wengi. Huwezi jua kuna wakati unamkwaza nani, na yule unayemkwaza huwezi jua ukishamkwaza anasamehe au ndo anatafuta njia ya kutoa hukumu. Unajua binadamu sio kila anayekosewa ana taratibu za kusamehe. Kuna wengine hawasamehe.
lazima alipe kisasi.
Kuna wengine wako hivyo, unaweza ukakuta ulimkosea mtu au hata hujamkosea tu, husda za kawaida za kibinadamu tu, chuki labda kwa sababu ya jambo fulani, ni hivyo yeah.
Pole sana. Ilichukua muda gani kujitibu?
Kama miezi 6 nakumbuka nilikaa na tatizo la mkono, lakini nilikuwa najificha mzee wangu, nilikuwa navaa mashati marefu. Hata ukiniona hivi huwezi jua kwa haraka, kwa sababu ndio hivyo nilivyosema, nilikuwa sitembei. Kuonekana onekana nilikuwa sitaki.
Kwenye tiba zao mara nyingi kuna zile tiba za kikawaida za kiasili na kuna zile tiba wanaita ramli kama sikosei, ambazo nyingi ndio hizo inabidi uzifanye kwenye matukio ambayo mwingine anamstaajabisha, anaweza kuhisi unaroga, unafanyaje. Wewe kwenye tiba hizo ulipitia zile ambazo ngumu ngumu hizo kwa lengo la kujiweka sawa, ambazo zikaweka utata labda?
Vidox, mimi nadhani mwanadamu ambaye anapata matatizo, wakati ana tatizo kubwa kabisa ambalo kwa ushauri wa mdomo haliwezi kutatulika, tatizo ambalo inawezekana hata fedha aliyokuwa nayo haiwezi kulitatua, ila ni tatizo kubwa ambalo linaweza kumharibia maisha yake au lishamharibia maisha yake, huwa achagui taratibu za utabibu pale. Hiyo ni kweli kabisa. Yoyote yule atashindwa kuongea, anaweza asiongea au akaongea, lakini kwenye kutafuta suluhisho la tatizo lako, nadhani mwanadamu hapo anakuwa achagui njia, achagui chochote. Kwa hiyo mimi sikuchagua, nilichokuwa nahitaji kwa wakati ule, nilikuwa nahitaji kupata tiba ya tatizo langu liondoke. Kwa hiyo njia yoyote ambayo ingetumika kuniondolea tatizo ilikuwa lazima nipite. Na sio mimi tu, naamini mwanadamu yoyote angepata tatizo ambalo ni kama langu au lingine kubwa kama langu, hawezi kuchagua njia ya kupita kwenye tiba. Siamini hivyo.
Njia zako za tiba zilikuwa za namna gani? Bado hujanijibu swali langu, kwa sababu kuna zile za kawaida unaambiwa ogea maji haya tu, weka hii dawa kwenye maji, weka hivi. Afu kuna zile ngumu bana, inabidi uende kwenye kaburi fulani ufanye hivi, inabidi usiku wa manane utoke upige nazi sehemu fulani. Wewe zipi ambazo zilikuwa kwako?
Ni njia za tiba za kawaida za kutatua matatizo. Hatuwezi kuzielezea sana kwa sababu ilichukua muda mrefu nayo. So tutamaliza kipindi chote kwa ajili ya kuelezea tulipita njia gani. Nadhani tulifuata njia zote ambazo zingeweza kutatua tatizo zote. Ngumu na nyepesi zote tulifanya.
Okay, na ulishamjua aliyefanya hivyo?
Yale yaliisha pale, yaliisha pale.
Kutaka kumjua ama ulimjua lakini ukanyamazia tu?
Sikutaka hata vitu viwe vingi. Ndio maana nakwambia nilimjibu yule mzee, achana na hayo, tutatue tatizo. Yeah.
Toka ulivyoenda kwa mganga uliwahi kurudi tena?
Kwa yule mzee,
Au hata mganga yote tu?
kwa waganga hapa katikati sijafika sana. Lakini
Kidogo umeenda.
nilifika kwa ajili ya dua wakati nataka kutangaza comeback. Comeback hii ya kurudi upya kwenye game. Mimi ni Muislamu, imani yetu ya dini inaturuhusu sana kufanya visomo vya maombi.
Kwa ni dua sio waganga.
Dua na nini, kuweka ubani kwa ajili ya kunuia nuia na kumwomba Mungu afanye wepesi. Kama unavyoelewa game ni ngumu sana.
Ni ngumu sana, hasa kwa mtu ambaye alikuwa hayupo, hana video for 6 years, 5 years. Kutangaza kurudi ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu anaamini haliwezekani. Sio media, sio watu wangu wa karibu. Hata mimi kuna wakati lilikuwa linanipa mashaka mashaka. Lakini nikaona hapa tumtangulize kwanza Mungu. Tumtangulize Mungu tuone atafanyeje. Baada ya visomo viwili vitatu mara mbili tatu, kaanza kuona hata nafsi yangu inaniambia kwamba inawezekana. Nilivyoona nafsi yangu inawezekana, mwaka jana nikatangaza. Mwaka huu nimekuwa miongoni mwa wasanii wachache au mmoja pekee aliyeweza kupotea kwa miaka 6 na kurudi upya kwenye game na kuonekana kama mtu ambaye yupo. Kitu ambacho wengine wameshindwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kweli amejibu maombi. Yeah.
Naamini ni maombi. Viashiria vipi vimekuonyesha kwamba wewe umefanikiwa tofauti na wengine ambao kwa zaidi ya miaka 6 hawapo?
Mainstream industry hii ni imeshikiliwa na media. Imeshikiliwa na TV station, radio station, imeshikiliwa na blogs, imeshikiliwa na online TV. So nilipotangaza tu siku ya kwanza narudi, nilijaribu kualika online TV kadhaa, nadhani nusu ya zote au nusu na robo au zote, azifike kwenye event yangu. Walifika pasipo kuhoji, na walifurahi. Lakini pia nilivyotangaza kwa watu wa media wote, mapokezi yakawa ni makubwa. Namshukuru Mungu nimefika media zote kubwa Tanzania, kuanzia online, kuanzia TV, radio, na kazi wanasapoti kwa 100%, nisiwe muongo kwa kweli. That's why huwezi kukaa hata ukiwa kwenye simu yako uangalie TV, usikilize radio, huwezi kupita siku moja mbili usikutane na media yoyote imemweka Suma mbele inamzungumzia, au peji yoyote ya udaku. Kwa hiyo unataka nini tena ndugu yangu? Ukisharudi kwenye nani, lazima hivyo vitu vitokee. Kwa hiyo hilo linatuaminisha na kila mtu anajua kwamba saizi huwezi kuwasha TV masaa 24 usinione. Ina maana tumerudi kwenye majukumu, la msingi ni kufanya tulipoishia.
Uko na management ama ni wewe kama wewe ndio unafanya?
Mi bwana nina bahati, sijajua nina bahati mbaya au tu ni mie mwenyewe. Mi hata zamani wakati naanza mziki nilikuwa mwenyewe, sikuwahi kuwa na management. Nilikuwa mwenyewe na nilikuwa na watu wa karibu ambao walikuwa wananisapoti kwa namna moja kama nyingine. Marafiki, lakini nilikuwa na watu wa karibu ambao wanaijua industry. MX Carter nilikuwa naye tokea 2009. Mlingwa, saluti sana kwake, kuna vitu vingi naye alifanya viwe laini kwa nyakati hizo. So marafiki na watu wa karibu, maproducer kama Mesen Selekta, tulifanya vitu vingi na tulikuwa tunafanya kama familia, hakuna kulipana, hakuna nini, tulikuwa kama ndugu mimi na Mesen. So ilikuwa hivyo mpaka natoka ile Afrika Mashariki, najua ni mimi mwenyewe, kila sehemu nilifika mwenyewe, na ndo ambacho nadhani kimenisaidia pia hata raundi hii, kwa sababu watu wote nimewafata mwenyewe kama ambavyo mwanzo niliwafata.
Rahisi hata sasa hivi.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni silaha pia nyingine baada ya maombi. Yeah.
Kwa hiyo miaka kadhaa ambao ulikuwa unajipambania kuumwa mkono, kwenda South Africa, kwenda wapi, wengi wanakuwaga wanafeli sana kwa sababu unakuta shughuli yake kubwa ni mziki. Hela yake, mapato yake ni mziki. Suma alipata hela wapi ya kujikimu kimaisha, ama kipi kilikuwa kinaendeleza maisha ya Suma wakati akiwa hana wimbo, hata hatoi, hani hapati hela kupitia ule mziki kwa sababu alikuwa amesimama kuufanya?
Nisiwe muongo. Nilikuwa nafanya mziki before huko nyuma nilikuwa director, nadhani watu wanakumbuka, nilikuwa na shoot video za watu, lakini tulivyohiti sana tukaacha ile shughuli kwa sababu huwezi kuwa umehiti baadaye ukaonekana tena unaijaza Billicanas Maisha Club Da Live tena uko na kamera Tandale unamshuti mtu, inakuwa uongo. Kwa hiyo tukaacha ile shughuli, tukabaki na shughuli moja tu. Na kama ilivyo shughuli ile tena ikaja tukadrop tena. Tulivyo drop lazima ukubali, unaposhuka chati unapoteza marafiki. Unaposhuka chati kwenye jambo lolote, sio kwenye mziki tu, hata kwenye maisha, ukiwa boss ukidrop ujue kuna marafiki utawaona, zitapungua au zitaisha kabisa. Mahusiano ya mapenzi yatarega pia, hasa kwa wale ambao walikuwa wako pale kwa ajili kuna kitu kipo pia. Kwa hiyo tulipitia wakati mgumu, tuliumba, kuna muda tuliumba kabisa, lakini namshukuru Mungu kichwa changu kina uwezo wa kupokea sana magumu. Nadhani labda kwa sababu nilikuwa kama yatima, unajua baba kafa 98, mama kafa 97 I think. Nadhani labda yale makuzi ya bila wazazi Mtaani kama Manzese pale, nadhani alinikomaza kichwa changu kikawa kishazoea kupokea mazito, ndo kilichonisaidia. Ila kikawaida saizi tusingekuwa hapa.
Katika hayo hayo ulikuwa unafanyaje sasa kupata mkate wa siku?
Nilikuwa napata kupitia njia zingine za nje ya mziki. Nje ya mziki nilikuwa napata. Nashukuru Mungu pia nilitengeneza watu ambao kuna walioondoka, lakini kuna wawili watatu walibaki. Walibaki wawili watatu. Kuna mmoja anaitwa Rafaeli Liamwike, sishinde kumtaja, ni mhasibu, yuko makao makuu sehemu fulani, ofisi fulani ya serikali. Ni mshikaji umri wangu, lakini movement zangu za mziki alikuwa anazielewa, na kuna wakati nilikuwa namuagiza kwenda kusaini mikataba yangu kipindi kile, kwenda kunichukulia hela zangu, sometime anakaa nazo hata milioni 7, 8, 9, 10, anakaa nazo muda mrefu bila mimi kumpigia simu kumwambia nahitaji hizo hela. Kwa hiyo alivyoona kuna anguko, alikuwa ni miongoni mwa watu pekee aliosema bwana, mimi nabaki na wewe, kwa sababu hizi situation zinazoendelea hapa, huyu sio wewe, mimi nakufahamu wewe ni yule ambaye ulikuwa unaniagiza nikafanya hichi hichi na hichi na hichi na kinaenda. Sasa mbona hapana? Kwa hiyo yule alibaki, bwana Rafaeli Liamwike, kokote aliko yule, mimi namshukuru. My brother South Africa walibaki pia, wakina Nuru, kina Zafi na nini walibaki. That's why unaona ni nyepesi sana, ilikuwa ikitokea nakimbia, na ikitokea jambo napanda ndege nakimbia.